Sijapenda. Naenda nyumbani.
Ina maana siku hizi nyumba yangu ni kituo cha kukaa mataira, machizi. Unataka nini hapa nyumbani kwangu?
Nimesahau.
Umekosa takataka, umekosa majalala mpaka uje nyumbani kwangu. Hili ndio shimo la takataka.
Sijapenda.
Toka nje. Toka nje kabla sijakuchapa huyu. Toka nje. Toka nje.
Mama amenikataza kucheza na wanaume wenzangu. Naenda nyumbani. Sijapenda.
Ina maana huyu mwanamke leo hii anaweza kufungulia hata machizi. Mbona sijaona mlango hata ukipasuka au ukibomolewa wala mtu kuingia na kufuli wala kitasa. Kamruhusu yeye mwenyewe kuingia ndani. Chu! Chu! Ina maana siku hizi nyumba yangu imekuwa kituo cha kulea mataira.
Ni kitu gani unachokifanya? Kaa chini uniambie wewe binadamu aina gani? Jeshi. Nuna.
Nataka kujua hii nyumba yangu imekuwa kituo cha kulea mataira. Mimi natoka nategemea na mwacha mtu wa kulinda nyumba yangu, wa kulinda familia yangu, mji wangu. Wewe ndo nakuwa sababu shina kubwa la kuwafungulia mataira.
Umeacha binadamu na sio mnyama. Hata yule pia ni binadamu na yeye. Kwani unamwona nguruwe yule?
Mimi sitaki ukorofi na wewe, na sitaki usumbufu wa kubebana mimi na wewe. Mimi nimekwambia sitaki mgeni yoyote asiyejulikana wala asiyefahamika wapi alikotoka na anakotoka. Ndugu zako nawajua. Unachukua mataira unaweka ndani, maana yake nini?
Acha nikukalie vizuri. Hivi Kapipi, unadhani yule kapenda kuzaliwa vile? Au kazaliwa vile yule? Yule hajapenda Kapipi. Mimi nimemchukua tu mara moja nimuingize humu ndani, nimpe hifadhi. Na hifadhi yenyewe ni ya kula, kumpikia tu, alafu aende. Aya, we umemfukuza, unategemea nini sasa? Au umepata nini? Yaani wewe una roho mbaya. Mimi nikiongeaga humu ndani naonekana mimi nina gubu.
Serikali ya Tanzania imewatengea mataira sehemu yao maalum kwa ajili ya kukamilisha shida zao na sio nyumba yangu. Hivi kama ulikuwa unataka kumsaidia kumpikia chakula, kwa nini usingempeleka kwenye vituo vya kuwalea wao kama wao, sio kumkaribisha nyumbani kwangu?
Watu kama wale wanatutegemea sisi tuliokuwa tuna afya na akili timamu. Hasa wewe umemfukuza. Umepata suluhisho gani Kapipi?
Sikilize, sitaki tena hili jambo lijitokeze tena. Endapo likijitokeza, mimi na wewe tutakosana, kwa sababu wageni wako wote ninawajua, ndugu zako wote ninawajua. Leo umeokota taira, kesho utaokota kichaa, kesho kutwa utaokota mwenda wazimu, kesho kutwa kila takataka utaokota. Sasa naomba nikikuacha katika nyumba yangu, heshimu mlango wangu. Sio kila mtu anaruhusiwa kupita katika mlango wangu.
Mambo Melina.
Poa, niambie.
Samahani Melina, naomba kuuliza, mdogo wako Klamu yupo nyumbani?
Klamu mdogo wangu hayupo nyumbani. Leo ni siku ya tatu tunamtafuta
Unamtafuta?
na hatujui hata ni wapi tutampatia.
Hayupo nyumbani?
Ndiyo, kwani unajua alipo? Mnafahamiana na mdogo wangu?
Hapana.
Somba D.
Assalamu alaikum.
Waleku.
Sikilize bwana. Unatakiwa useme wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Walaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
La haula. Haya, tuachane na hayo, inaelekea kwamba wewe madrasa umepita.
Yaani sijakanyaga.
Ndio.
Yaani ukweli ndio huo. Madrasa sijafika.
Karibu bwana Kapipi.
Somba, mimi cha kwanza nashukuru kwanza kukukuta. Cha pili, huu mguu ni wako.
Huo mguu wangu. Kwa hiyo na maana nitakuwa na miguu mitatu sasa.
Jumlisha na huu.
Minne.
Ndio.
Nipe.
Wewe ni mtu mzima. Natumaini kwa huu mtaa unaujua vizuri. Nimekaa na shemeji yako, kuna jambo tumejadili. Nikaona mtu wa kuuliza kwa haraka haraka na kunielekeza vizuri ni Somba D. Ni Somba. Blaza.
Karibu.
Bwana, mimi na mke wangu tumechoka kula bamia, kula matembele, kula mlenda, kula dona, kula ugali wa muhogo kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili. Nikaona haswa blaza, nasikia kuna pesa za ndagu, kuna pesa za majini. Nikaona hapa mtu wa kuuliza kama sio Somba hakuna mtu mwingine. Kwa hiyo blaza, naomba unielekeze ni wapi pa kuzipatia hizi pesa.
Kapipi. Nakuita tena Kapipi. Naomba nikupe mashauri haya.
Mawili
Ushauri hizi.
tu.
Katika hizi ushauri una hiari yako kuchukua au kuacha. Ushauri wa kwanza ndugu yangu, kama unaweza kufanya kazi kwa harari kabisa na ukapata pesa ukaachana na masuala ya ndago, fanya kazi. Huo ushauri namba moja. Ushauri namba mbili, swala la kusaka pesa za ndago. Ndago zipo na watu wapo, waganga wapo, lakini ndugu yangu, unaweza masharti? Unaweza kulala na nyoka? Unaweza kulala na misukule wewe na huyo mke wako? Sasa chagua mojawapo, nianze na lipi au tuendelee na lipi? Uachane na masuala ya ndago au ufanye kazi kamili. Niende na ipi?
Blaza, labda nikwambie kitu kimoja. Hilo la kwanza, kwanza umepoteza muda na umenikosea pia.
Samahani.
Twende na la pili.
Sawa. Twende na la pili. Unamaanisha kwamba hili la kwa mganga, si ndio?
Mi bro nafanya kazi usiku na mchana, silali. Hakuna site nisiyojulikana. Kila site nakanyaga kutafuta kazi na kutafuta vibarua, lakini cha ajabu nafanya kazi pesa sipati. Nikipata tu ni za kununua matembele, za kununua bagia, za kununua unga nusu kilo. Full stop, nimemaliza.
Unamjua mzee Mbigili?
Namsikia.
Unamsikia eh?
Sasa toka hapa maeneo ya kwenu kule juu unapandisha, yani ile kwenu unaacha kushoto unapandisha juu. Ukipandisha juu nenda moja kwa moja, utatumia takriban kama dakika 30 hivi au 40 kufika kwa mzee Mbigili. Ukifika kwa mzee Mbigili, kamuulizie huyo mzee Mbigili, atakupa full information. Na ukienda huko, hakuna mtu ambaye ameenda huko akarudi bila ya pesa, akarudi bila ya gari, na hata kubadilika utabadilika.
Baba.
Sitaki mikono yako. Sitaki mikono yako. Kwa sababu kuna leo na kesho. Umekufa hapa, ukienda motoni mimi nitakuwa nyuma yako. Sasa kwenye hili fanya mwenyewe ndugu yangu, nimekuelekeza.
Blaza, mbona kama unanitenga? Ingalikuwa nategemea ushirikiano wako. Huko ninapokwenda nikifanikiwa ninaweza kununulia hata gari.
We, ishi hapo hapo. Nani kakwambia nataka magari ya mandago hayo?
Hapana, sio andagu hiyo.
Mimi nimepanda baskeli, nimepanda pikipiki, nimepanda bajaji, nimepanda guta. Niache hivi hivi na maisha yangu. Nimekusaidia, nenda.
Zawadi nakupatia kwa ulichokifanya na ulichonielekeza. Au kuna maji ya kunywa hapa. Kuna unaweza
Sio kila mtu unavyomsaidia utegemee kwamba kulipwa. Hakunaga maisha hayo, hususani dunia ya sasa. Mtu unafanya kazi, unatenda wema, unaenda zako. Tanzania shillings. Ungekuwa na pesa usingekuja kusaka ndago hapa. Hiyo 2000 nenda kampe mama mtu akanunua tabamia. Enda babu.
Somba. Unajua maana ya kumpa mtu zawadi? Nakupa unakataa, na kuzawadia unakataa. Ama kweli akutukanaye akuchagulii tusi. Sikutegemea kama utakataa ofa yangu.
Ukisikia ulemavu wa akili ndo ule. Yaani huo ni ulemavu wa akili. Unaacha kusumbua akili yako ufanye kazi, upate pesa ya harari. Kwanza huyu sijui ni mtu gani? Kusema alaikum salamu tu anashindwa, eti wa alaikum wa alaikum wa alaikum. Toka zako hapo.
Halo, unanichelewesha. Mbona ufiki?
Nimechoka kusumbuliwa na taila wako.
Dola, mara ngapi nimekwambia yule sio mtu wangu? Mbona hutaki kuelewa?
Ni mara ngapi nikwambia yule sio mtu wangu? Kwa hiyo mimi sina akili. Mapenzi muyafanyie huko, alafu sisi watazamaji tuje kupata shida. Nielewe, nimechoka kusumbuliwa na mtu wako. Nilivyokuwa nakwambia kaa mbali na Taila, hukunielewa. Leo hii penzi limekolea, unajiweka mbali. Ulichokipanda dada, kavune.
Dola, ina maana kakufuata kweli?
Halali, hali, hasinzii, muda wote liso liso liso. Leo liso umekuwa Mungu. Hebu nisikilize. Naomba ukamfuata huyo bwana wako. Mwambie nimechoka kusumbuliwa. Sitaki kuwa shahidi wa kuzaa machizi. Nahisi umenielewa. Chovya chovya nyingi humaliza buyu la asali. Wewe umelimaliza, lakini yeye ndo kalianza. Dada, kaendeleze game lako. Hayo mapenzi sizoni.
Dola, nakuomba basi usimuite Taila. Anaitwa Kram.
Kapipi, unataka pesa?
Ndio. Kwani wewe ndo dokta ambaye nimeelekezwa kwamba nitamkuta hapa?
Ndio.
Nitakuwa nimekosea labda, kwa sababu wewe ni mganga au ni mtoto?
Pesa ipo kwa sheria tatu. Je, utazikamilisha?
Naomba kwanza kuyajua.
Ni masharti gani hayo?
Koti limenona, alhamdulillah, angeniua yule, mwana mtu si mtu, ini sumsukule. Siku ya kwanza unatakiwa kuoga sokoni mchana kweupe. Siku ya pili utalala makaburini. Siku ya tatu unatakiwa kulala na maiti siku tatu chumbani kwako. Je, upo tayari?
Samahani, hakuna sheria nyingine tofauti na hizo tatu, kwa sababu mimi kuoga sokoni, kulala makaburini, kulala na maiti ni vitu ambavyo sijawahi kufanya. Unaweza kunibadilishia vitu vingine?
Mchumba, nilijua tu shobo kutaka pesa.
Kama kungekuwa na mengine, mi naomba tu ungenibadilishia mganga. Kulala na maiti, kuoga sokoni, kulala na kaburi. Ah, mganga, nisaidie kama kutakuwa na tofauti au recover nyingine nikafanya kuliko hayo matatu.
Yapo haya haya.
Sawa, nitajaribu, lakini ungenisaidia tu mganga, kwa maana ni kweli nataka pesa, lakini hayo masharti matatu mganga, angalau unaweza kufuta hilo la kulala na maiti.
Watu wengi walifanya wakapata pesa. Wewe unashindwaje, mtoto mbichi? Je, upo tayari?
Naweza nikajaribu.
Nenda kafanye kazi yangu, utapata pesa. Pesa haipati kirahisi. Ukikamilisha masharti yangu utapata pesa. Waliofanya nachokitaka wamepata pesa. Nenda kafanye kazi yangu. Naomba uondoke. Niko salama salama, sijui wewe uko huku napewa nyama nyama kwa nyama, sijui wewe uko. Alhamdulillah, angeniua yule, mwana mtu si mtu, ini sumsukule. Na simu zako si kwa manane, unikome unikome, kuntumia meseji please, unikome unikome,
Naenda. Kwa hiyo nikalale na maiti?
kubishana bishana hadi toa mishuzi. Niko salama salama, sijui wewe uko huku napewa nyama nyama kwa nyama, sijui wewe uko.
Hivi wewe mwanamke, nikwambie kitu gani uweze kunielewa? Ina maana imefika hatua unanizuia kuingia chumbani?
Mume wangu, tumekubaliana uende kwa mganga kwa ajili ya pesa. Sasa umerudi na kisilani. Sasa mimi nakuelewa nini?
Ujue mtu anapokuwa anazungumza basi kitu, huu unajaribu kuwa mwelewa basi. Nimekwambia hivi, naomba tutalizungumza kesho au siku nyingine, lakini naomba niache kwanza. Nina maana ya kuambia niache.
Maana hiyo maana gani? Au mganga akakwambia uniue mimi? Au pesa umekosa? Sema ukweli.
Sasa mke wangu, hayo tunazungumza ya nini sasa? Nimekwambia hivi, naomba muda, tutazungumza.
Labda kiufupi nikwambie kitu kimoja. Mimi baada ya kutoka kwa mganga, nitegemea nikifika hapa nyumbani nitakuta furaha, nitakuta amani. Sasa nakuja napokelewa na Taila. Embu niache kwanza asili ya kwao. Asiyote nitamkuta Taila. Nategemea nikifika nyumbani nikute furaha. Baada ya kukuta furaha namkuta Taila. Hebu niache kwanza asili ya kumuona Taila nyumbani kwangu iishe.
Mimi hapa sizungumzii Taila. Nazungumzia kwa mganga. Umefanikiwa au hujafanikiwa?
Mimi naomba ili jambo tulizungumze kesho, pale ambapo hasira zangu za kumuona Taila zitakapokuwa zimeisha. Naomba kuingia chumbani.
Muda unataka kunielezea wewe, mimi muda huo nitakuwa sina na mimi. Nenda. Melina.
Ambie.
Ah, safi tu.
Umekuja kuniungisha mkao?
Melina, wewe rafiki yangu, kuna kazi nataka nikugaie kama hutojali.
Kazi gani wewe unahitaji nikusaidie?
Ujue mimi nina ndoa Melina. Na katika ndoa yangu hiyo mume wangu mimi simuelewi hata kidogo. Nahisi ana matatizo. Naomba utembee naye. Sijui ana kibamia, mimi hata sielewi.
Wewe shu wewe. Yaani mimi nitoke hapa nikatembee na mume wako. Hivyo uko sawa? Yaani hata wivu hata hauna.
Hapana. Ndio maana nimekuja kukuomba wewe unisaidie, maana hili tatizo la mume wangu linaniasili kila siku. Hata sielewi. Naomba tu unisaidie kama rafiki yangu.
Shu, mimi siwezi kutoka hapo kwenda kutembea na mume wako. Kama kuna lingine naweza nikakusaidia.
Naomba unisaidie Melina. Mimi vingapi nimekusaidia? Wewe kunisaidia tu hilo unaona ajabu. Naona aibu kwenda kumwambia mtu mwingine, na ndio maana nimekufuata wewe.
Shu, kila kazi ina uzito wake. Mara kumi ungenipatia kazi nyingine, lakini sio kwenda kutembea na mume wako. Mimi hiyo kazi hata siwezi.
Naomba unisaidie rafiki yangu, nipo katika wakati mgumu. Nitakulipa chochote utachokitaka.
Kwa hiyo nikufanyie kazi yako, utanipatia pesa.
Ndiyo, wewe sema tu unataka shilingi ngapi?
Kwa kuwa ni rafiki yangu, utanipatia 100,000 tu inanitosha.
Sawa, mimi nitakupa 200,000. Bila kuchelewa. Naomba uanze kazi yangu.
Nitakuja nyumbani.
Usije nyumbani. Chukua namba za mume wangu.
Haya. Nipatie.
07 56 51 38 06.
Mimi nitampigia simu, nitaonana naye, kisha nitaifanya kazi yako.
Amani, kuna mtu kanielekeza kwamba ana tatizo la dishi, dishi lake linamsumbua. Sijui kama nitakuwa nimefika, maana ameniambia chumba namba 1.
Wala hata hujapotea, ndio mimi nilokuita.
Lina changamoto gani na limeanza tatizo lini?
Naona bora ungekuja kuangalia mwenyewe ili ujue lina changamoto gani.
Ilo dishi lako lipo wapi?
Dishi lipo nje, ila naona bora ungekuja kuangalia kwanza kingamuzi changu, na hizi shida imeanzia huko.
Sawa, ngoja nichukue vifaa na kuja.
Kwani umeviacha nje?
Nimekuja na pikipiki.
Haya, mimi nakusubiria.
Aya. Oh, madam, TV yako haina shida wala na kingamuzi hakina shida, na nimejaribu kuangalia kwenye dishi, dishi liko vizuri. Chenye utofauti ambao nimepata kugundua, hii remote ina shida, na shida yake kubwa ni hizi betri. Hizi betri haziendani na hizi remote.
Vipi?
Sijakuelewa.
Hujanielewa? Sina kusikiliza fundi. Sawa, umekuja kutengeneza TV, lakini ni zaidi ya kutengeneza TV yangu.
Samahani rafiki yangu nikusumbue. Kuna siku nilikuona umesimama na Taira. Yule Taira ana dada yake. Sijui kama utakuwa unamfahamu.
Ndiyo namfahamu.
Ujue mimi nina ndoa yangu. Sasa namuona yule binti anavuka mipaka kwa misingi ya kunitaka. Sasa mimi simtaki, nilikuwa naomba ukamwambia aweze kuniheshimu na aweze kuheshimu hata ndoa yangu, kwa sababu alichonifanyia ni kitu cha ajabu. Hivyo sioni mtu mwingine wa kumtuma kwake kama sio wewe rafiki yangu. Naomba unisaidie kuhusu hilo.
Sawa, ujumbe wako utafika, lakini sio bure. Nipe pesa alafu nimfuate.
Pesa tena dola?
Ndiyo, hapa mjini hamnaga cha bure. Cha bure tu ni salamu. Kiufupi, ukipenda uniite kipikipiki posta.
Dola kwa hapa nilicho nacho ni kidogo sana. Nilikuwa nimetoka misingi ya kwenda kufanya kazi kwake, maana ananiita kikazi, kumbe alikuwa ananitaka kimapenzi. Sina chochote, hata nilichokuwa nacho nimetumia nauli. Nimebaki na shilingi 2000. Sijui kama inaweza kukufaa.
Nipe. Ila 2000 ilikuwa ni ndogo, ungeniongezea hata buku, kwa maana hii kazi naenda kuifanya ni kubwa.
Natamani nikupatie lakini sina.
Basi sawa, kwa vile ni wewe ni rafiki yangu, nitakuvumilia kwenye hii 2000.
Naomba usiniangushe na umwambie pia niheshimu, kwa sababu alichonifanyia sijakipenda hata mara moja.
Subiria majibu ya kazi yako.
Basi mwambie aniheshimu.
Sawa.
Aya.
Hii kazi mbona ni ngumu?
Afu kanipa kihela kidogo. Kule kuna mahali kupigwa au kupona. Sasa mimi nikipigwa nitajitibia na 2000. Ila sawa, nishaamua kuwa mbea mtaa, nitafanya kazi hii. Melina, jiandae. Nisikilize Melina, kuwa na heshima na mwanaume wa mtu zimenifikia. Umekosa wanaume wote mpaka utembee na wanaume za watu. Hivi Melina unajichukuliaje? Kwa vile ni mzuri sana hapa duniani au?
Yaani mimi nikajua mtu wa maana akaniamsha usingizini. Kumbe wewe umekuja kuniambia upuuzi.
Una kitu gani cha kuwazidi wake za watu mpaka unaamua kuwachukulia wanaume zao? Hebu nisikilize Melina, naomba uachane na Kapipi.
Sikiliza nikwambie, huyo Kapipi sawa ni mume wa mtu, ila anatembea naye. Wewe inakuhusu nini?
Zimenifikia kama unatoka na Kapipi. Toka na wanaume wote lakini sio Kapipi. Alafu Melina, wewe unavyojiona unajionaje?
Mimi najichukulia ni mwanamke nilioumbwa na nikaumbika. Na kuhusu kutembea na mume wa mtu, wewe hayakuhusu. Kwa nini inakuhusu nini? Mbona unanengeneka sana? Wewe sio mke wake, kazi kuja hapo kunipiga makelele kuniambia oh, unatembea na mume wa mtu sio nini nini. Wewe anakuhusu nini? Si uondoke. Oh Melina, eti achana na Kapipi. Kakwambia nani? Au kakudanganya nani? Huyo mtu alokutuma kamwambia umefeli. Sawa. Kapipi siacheni naye na bado nitaendelea kuganda naye. Kama unataka achane na mimi, mfuate Kapipi mwambie achane na mimi, lakini sio mimi nimfuate eti Kapipi achana na mimi. Hicho kitu hakiwezekani. Naomba uondoke. Unanipigia makelele ujue. Nisingekuwa na wazidi wanawake za watu, wasingekuwa wananifuata. Na pia ukizingatia, mfundaji wangu kanifunda vizuri na mimi pia nimefundika.
Kweli nimeamini hii familia ni ya machizi. Nikajua mdogo wako ni bahati mbaya, kumbe hata yeye mwenyewe ni chizi vile vile.
Tena machizi haswa. Na bahati nzuri Mungu katupa uchizi wa kupendwa. Mimi napendwa huku, kakangu anapendwa kule. Wewe uogopi?
Ah, Melina. Sikilize Melina, mimi naondoka. Naomba uachane na Kapipi.
Kapipi siachani naye na nitaendelea kuganda pale pale. Pale ndo nilipokuhamia, sijapaona sehemu nyingine. Na wewe kama unamtaka sema nikuunganishie. Yaani bora angenifuata mke wake kuja kunilalamikia kuhusu mume wake. Mnalalamikia wewe ambaye hata husiki.
Na yeye mwenyewe sio mke wake. Yaani utembee na mwanaume wa mtu. Kazi yako ni kuuza mkaa. Rizika na huo mkaa wako tu, sio ufuate wanaume za watu. Biashara za mkaa haziuziki. Sasa hivi unaamua kuuza mwili wako. Naondoka. Sasa nisikie unatembea na Kapipi. Kitakacho kukuta usije ukanilaumu.
Nenda, wewe mwanamke mwenzangu utanifanya nini?
Usije ukanilaumu.
Mbona Shu kama kaniingiza kwenye mtihani? Kapipi kanipiga jana kofi. Na huyu kajuaje? Mpaka ananifuata nyumbani. Hapa kuna kitu.
Naona kama
Mume wako yupo?
Melina, vipi kwani? Mbona hivyo?
Kwenye kazi yako tupo watu wangapi?
Upo wewe tu. Una maana gani?
Kama nipo peke yangu kwenye kazi yako, Dora amejua vipi kwamba mimi natoka na mume wako?
Dola? Hapana. Mimi sijaongea na Dola kuhusu chochote. Kwenye kazi yangu upo wewe peke yako. Kwa hiyo Melina, umeenda kunitangaza? Yaani nilitegemea kukwambia wewe utanifichia siri zangu. Kwa hiyo umeenda kumtangaza mume wangu? Unanitegemea jamii itasemaje huko nje? Nilikuomba na nikakuomba tena na nikakwambia nitakulipa, nilindie siri ya mume wangu. Umefanya nini sasa Melina?
Shu, alonipatia hii kazi ni wewe. Nakumbuka kabisa mwanzo nilikataa hii kazi. Sasa hivi nishakuwa gazeti la kusomwa na kila mtu. Unamaanisha nini?
Mimi hilo silijui.
Siri ya mume wangu nilikwambia wewe tu. Dola imefikaje kwake?
Kama hujaongea na Dora kuhusu chochote, yeye amejua vipi? Wakati mpango wa mimi kutoka na mume wako nimepanga mimi na wewe. Ayo Dora kaingia vipi kwenye mpango wetu?
Melina, nakuomba. Melina, fanya kazi yangu. Nakuomba usinitangaze mume wangu kwa ubaya.
Nisikilize. Kuanzia sasa sitaki chochote wala lolote kuhusu mume wako. Naomba ubaki na mume wako. Mimi hiyo kazi tena siitaki. Si umenielewa? Urafiki wetu utabaki pale pale, ila kazi yako siitaki, kwa sababu ushaanza kuniharibia mapema kabla hata sijaimaliza kazi.
Melina,
Mume wako atabaki kuwa mume wako na sio mume wangu mimi. Baki na matatizo yako, mimi sio malaya.
Melina, Melina. Kama hajamwambia, sasa Dola amejuaje?
Hivi wewe mke wangu utabadilika lini? Yaani bado mpaka sasa hivi faraja yako ni simu tu. Mimi sio faraja yako. Yaani umeona kabisa kwamba tumekaa hapa tuzungumze. Lakini wewe uko na game tu na game tu. Eh? Yaani mara kumi unge dada ungekuwa una post business lakini unacheza game. Eh? Mke wangu. Wewe mbona sikuelewi? Ina maana siku hizi unaota mchana?
Sasa ndo nini sasa kushtuana shtuana? Ungeniita kitaratibu si ningekuitikia?
Kwa hiyo mke wangu unamaanisha kwamba una malaria au?
Hapana.
Anyway, ukimya kwangu mimi kuhusu lile jibu nilikoenda sijakataa kukupatia kwamba sina majibu, ila mke wangu hakuna kitu kigumu kama nilichoambiwa nifanye. Nimepewa vitu hivi vitatu, sio kafara. Najua wasiwasi wako mkubwa ni kafara. Siwezi kuwa my baby kama wewe, yani mtoto mwenye mbichi afu kitembea kama unaniita, siwezi kukutoa kafara. Yani bwana nikae maskini nyaka buku, lakini sio kuwa wewe. Nimepewa sheria hizi tatu, pesa ipo mamilioni mwa mwa, lakini sasa mimi Kapipi mishuzi episode ukijamba inuki na ikinuka jue figo alifanyi kazi, nikaoge sokoni. Ya kwanza hiyo, tena bora hiyo. Ya pili, mimi Kapipi nitoke hapa niache nikuache wewe usiku, malavidavi maipotapotapo zinyonga mkaliaini mke wangu nikalale makaburini.
Hey.
Bado mama, nisikilize, sio kwamba nilikuwa na kanyamanza kwamba sina cha kuzungumza, nilikuwa nafikiria nitoke hapo mama, nikupe likizo ya kulala nyumbani kwangu. Ina maana uende nyumbani kwenu kasalimie, nilale na maiti siku hizi tatu, siku tatu. Ikifika jioni mimi naingia chumbani nakuta maiti imenisubiria. Ikifika asubuhi mimi naamka na maiti. Wewe kipindi hicho haupo nyumbani. Sasa mke wangu, nilichokisahau zaidi, nilisahau kuuliza ni maiti ya kiume au ni maiti ya kike.
Sasa kwa nini wewe hujauliza?
Hivi mke wangu, unajua kabisa kulala na mtu aliyekufa kweli? Hujui kama ananuka, hujui kama kapasuka, hujui kama bado ni mafuvu.
Mume wangu, sikiza nikwambie kitu. Hilo jambo la mwisho hilo ndio lina afadhali katika yote hayo. Unaonaje mimi nikaenda nyumbani afu ukalala na maiti?
Mama, shu mke wangu, kweli unanichukia kiasi hiki?
Nilale na maiti.
Hapana. Sasa wewe huoni mzigo wa hela uwapo huo, tutaishi maskini mpaka lini?
Mke wangu. Sio kulala na maiti mke wangu.
Si siku tatu tu.
Wewe shu, mimi bado ni mzima. Yule kafa. Yaani hebu tubadilishe kwanza hizi mada. Mama,
Sikiza nikwambie kitu, ukishapata hela hapo ndo tutaelewana vizuri. Kubali. Si ukubali na wewe.
wewe niache kwanza. Mimi sio kulala na maiti chumbani kwangu. Alafu huko nako kwenda kwa mama yako huko sijui nini na nini. Ukikuta mimi nimekufa huko nimezimia.
Aufi. Mpaka kakwambia ulale na maiti utakuwa ufi.
Nina wazo. Mimi na wewe tumeshirikiana kwenye huu mpango. Alafu kuzingatia mimi na wewe ni mwili huu mmoja. Yaani figo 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 figo. Sam sam. Wewe utalala na maiti.
Sasa kama wa nini wa kike inakuwaje?
Sawa, umeambiwa unalala na maiti. Sio wa kike wala sio wa kiume. Wewe inabidi ulale na maiti, mimi niende nyumbani.
Ah, hilo haiwezekani. Hapo unanionea tu. Wakati atakuwa fanya hivyo basi.
Wewe, hebu tuheshimiane.
Clam, nikwambie mara ngapi kama mimi nakupenda?
Nimesahau.
Sasa umesahau nini? Yaani wewe ndo vitu vyangu. Kifupi, yaani unanifurahisha. Ni vitu vyangu kabisa. Naomba basi nielewe hata kidogo tu.
Mwenzio mimi hapa mama atanipiga. Natunza uvulana wangu.
Nimepika chapati na maharage.
Eh?
Twende ukale.
Napenda chapati na maharage.
Shoot, shoot, shoot. Hivi wewe mke wangu utabadilika lini? Yaani bado mpaka sasa hivi faraja yako ni simu tu. Mimi sio faraja yako. Yaani umeona kabisa kwamba tumekaa hapa tuzungumze. Lakini wewe uko na game tu na game tu. Eh? Yaani mara kumi unge dada ungekuwa na post business lakini unacheza game. Eh? Mke wangu. Wewe mbona sikuelewi? Ina maana siku hizi unaota mchana?
Sasa ndo nini sasa kushtuana shtuana? Ungeniita kitaratibu si ningekuitikia?
Kwa hiyo mke wangu unamaanisha kwamba una malaria au?
Hapana.
Anyway, ukimya kwangu mimi kuhusu lile jibu nilikoenda Sijakataa kukupatia kwamba sina majibu, ila mke wangu, hakuna kitu kigumu kama nilichoambiwa nifanye. Nimevipa vitu hivi vitatu, sio kafara. Najua wasiwasi wako mkubwa ni kafara. Siwezi kuwa my baby kama wewe, yani mtoto mwenye mbichi afu kitembea kama unaniita. Siwezi kukutoa kafara, yaani bwana nikae maskini miaka buku, lakini sio kuwa wewe. Nimepewa sheria hizi tatu, pesa ipo mamilioni mwa mwa, lakini sasa mimi Kapipi mishuzi episodi ukijamba inuki na ikinuka jue figo alifanyi kazi, nikaoge sokoni. Ya kwanza hiyo, tena bora hiyo. Ya pili, mimi Kapipi nitoke hapa niache nikuache wewe usiku, malavidavi maipotapotapo zinyonga mkaliaini, mke wangu nikalale makaburini.
Hey.
Bado mama, nisikilize, sio kwamba nilikuwa na nyamanza kwamba sina cha kuzungumza, nilikuwa nafikiria nitoke hapo mama, nikupe likizo ya kulala nyumbani kwangu. Ina maana uende nyumbani kwenu kasalimie, nilale na maiti siku hizi tatu, siku tatu. Ikifika jioni mimi naingia chumbani nakuta maiti imenisubiria. Ikifika asubuhi mimi naamka na maiti. Wewe kipindi hicho haupo nyumbani. Sasa mke wangu, nilichokisahau zaidi, nilisahau kuuliza ni maiti ya kiume au ni maiti ya kike.
Sasa kwa nini wewe hujauliza?
Hivi mke wangu, unajua kabisa kulala na mtu aliyekufa kweli? Hujui kama ananuka, hujui kama kapasuka, hujui kama bado ni mafuvu.
Mume wangu, sikiza nikwambie kitu. Hilo jambo la mwisho hilo ndio lina afadhali katika yote hayo. Unaonaje mimi nikaenda nyumbani afu ukalala na maiti?
Mama, sio mke wangu, kweli unanichukia kiasi hiki? Nilale na maiti?
Hapana. Sasa wewe huoni mzigo wa hela uwapo huo, tutaishi maskini mpaka lini?
Mke wangu, sio kulala na maiti mke wangu.
Si siku tatu tu.
Wewe sio, mimi bado ni mzima, yule kafa. Yaani hebu tubadilishe kwanza hizi mada. Mama,
Sikiza nikwambie kitu, ukishapata hela hapo ndo tutaelewana vizuri. Kubali. Si ukubali na wewe.
wewe niache kwanza. Mimi sio kulala na maiti chumbani kwangu. Alafu huko nako kwenda kwa mama yako huko sijui nini na nini. Ukikuta mimi nimekufa huko nimezimia.
Haufi. Mpaka kakwambia ulale na maiti utakuwa haufi.
Nina wazo. Mimi na wewe tumeshirikiana kwenye huu mpango. Alafu kuzingatia mimi na wewe ni mwili huu mmoja, yaani figo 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 figo. Sam sam. Wewe utalala na maiti.
Sasa kama wa nini wa kike inakuwaje?
Sawa, umeambiwa unalala na maiti. Sio wa kike wala sio wa kiume. Wewe inabidi ulale na maiti, mimi niende nyumbani.
Ah, hilo haiwezekani. Hapo unanionea tu. Wakati atakuwa fanya hivyo basi.
Wewe, hebu tuheshimiane.
Nilikuwa nambembeleza mume wangu alale maana anaumwa.
UTI, kisonono, malaria na kichocho.
Mke wangu, ina maana umeamua kunizalisha kiasi hiki. Anyway, mke wangu, ni kitu gani nilichokipata kwangu mimi? Leo hii penzi langu nalifananisha na penzi la chizi. Leo hii kwa okay. Brother, naomba ondoke.
Eh?
Naomba ondoke.
Nasemaje?
We chizi, si uondoke.
Nimesahau. Nimesahau.
Hiyo moyo wako hapo umeridhika mke wangu, nafsi yako imesuzika mke wangu. Hapa ndani hatulali, kila siku tunakimbia na umaskini, kumbe unakimbia na mapenzi. Ina maana mke wangu, ni kitu gani nisichokupatia? Ni kitu gani ambacho kwangu mimi unakikosa? Kama hao mapenzi, nimejaribu kuwekea hata dozi jioni na asubuhi, lakini majibu yake ni ya kuniletea machizi nyumbani kwangu, hafu isitoshi kitandani kwangu kunidhihirishia kabisa kama mimi si lolote, si mwanaume rijali.
Hebu nielewe. Si nikwambia nilikuwa nambembeleza alale. Unaenda wapi sasa?
Wifi za saizi
Hivi wewe, sishakwambia usiniite wifi au? Nikwambie mara ngapi?
nitaachaje kuita wifi wakati mdogo wangu anakupenda?
Yaani kwa mwili wangu huu na umisi wangu huu, mi nitoke na mdogo wako huyo chizi? Jishikiliage basi.
Mapenzi siku zote hayaoni, na kama angekuwa anaona mdogo wangu asingekupenda. Wifi, naomba nikuulize, mdogo wangu hayupo kwako?
Huyo chizi mdogo wako sina habari naye na wala sitembei naye. Nishakwambia mimi sitaki kusikia kuhusu yeye. Nikwambie mara ngapi? Mi sijui yuko wapi.
Ni kweli mdogo wangu ana matatizo, najua umemwacha kwa sababu ya ukichaa wake. Naamini bado anakupenda na wewe pia bado unampenda. Naomba uniambie mdogo wangu yuko wapi? Na kuhusu matatizo, sio tatizo. Kabla hujafa hujaumbika, leo hii mdogo wangu yupo vile, na wewe kesho na kesho kutwa utakuwa vile.
Umekuja kunilani, umekuja kunishauri.
Sijaja kukulaani, ila nimekuja kumuulizia mdogo wangu. Najua bado mnapendana. Naomba uniambie yupo wapi, kwa maana leo ni siku ya 4 hayupo nyumbani.
Ana siku nne yupo nyumbani?
Ndiyo, ana siku 4 hayupo nyumbani.
Basi sikia, mi ngoja niende hivi, nitarudi. Nitakusaidia kumtafuta.
Wewe ulikotoka hujauliza migongo ya kupiga hodi. Hii migongo ni ya mama mwenye nyumba au kishalipa kodi? Wewe umelipa kodi? Haya, sema shida yako.
Dora, hivi ndivyo unavyonipokea? Umesema kama mimi ni rafiki yako kweli?
Nimekuuliza sema shida yako, hujaja kuuliza visirani vyangu. Visirani vyangu vyangu, vya kwako vya kwako. Vya kwangu havikuhusu.
Kwa nataka kuuliza, yule chizi umenionea wapi?
Hey! Makubwa madogo yana nafuu. Wewe tena na kumuulizia chizi leo. Wewe si ulimkataa wewe? Kinachokufanya umuulizie chizi nini?
Unakumbuka mwanzo ulikuja kabisa unanilalamikia na kusumbua. Ndio maana nikakufuata nikuulize uniambie yuko wapi.
Kwa hiyo mimi ndo natembea naye au?
Hata kama Dora, wewe unajulikana mtaa mzima, naomba nisaidie kumtafuta.
Nakuuliza tena kwa herufi kubwa. Je, una mahusiano tena na chizi au ushaachana naye?
Dora, kiukweli moyo wangu umelipuka upya. Yaani namaanisha hivi, hisia zimerudi. Nahisi kama vile bado nampenda.
Alikuwa mtamu eh?
Nimekaa nimewaza, naye ana haki ya kupendwa.
Ama kweli mapenzi shikamoo.
Kwa wewe nakupa shikamoo. Wewe si ulisema humtaki chizi wewe? Kinachokufanya tena umtafute wa nini? Hebu sikiliza Liso. Hapa chizi haipo kwangu. Katafute huko matakatakani. Mimi simjui chizi alipo.
Basi sawa. Nilikuwa naomba unisaidie kumtafuta kwa sababu wewe unajulikana mtaa mzima na mimi utampata.
Labda nikukumbushe kazi yangu. Kazi yangu ni kukopi na kupesti. Sifanyi kazi bure.
Dola, mimi rafiki yako, unanitoza hela kweli?
Mimi sinaga msaada wa bure. Toa hela, kazi yako ifanyike. Tena leo leo naweza nikampata. Kama hutaki kutoa hela, wewe nenda na shida zako. Usinisumbue. Hela unatoa utoi.
Kwa sasa sina hela yoyote. Naomba baadaye uje nyumbani uchukue hela.
Kakwambia nani umbea unakopeshwa? Dada, toa hela, kazi yako ifanyike. La sivyo kamtafute mwenyewe. Twende wote huko nyumbani kwako. Sio niende eti nitoke hapa niende kumtafuta afu ndo nije kuchukua hela. Twende wote, mguu wangu mguu wako, tena nikavae na ndala.
Merina, njoo hapa.
Inaonekana umenisubiria kwa muda mrefu. Ombi langu umelikubali?
Labda nikuulize kitu kimoja. Ipi adhima yako wewe na ndugu yako kuhusu maisha ya kwangu mimi? Ni kitu gani mnachonitafutia wewe na mdogo wako? Mimi naamini binadamu anayepumua kwa maisha ya hapa duniani ana umuhimu wa kuishi. Hivi mdogo wako unamhitaji? Mdogo wako unampenda? Mdogo wako bado unaendelea kumtaka kuendelea kuishi hapa duniani?
Kapipi, mbona sikuelewi?
Kama unamhitaji, mwambie ajitenge na mke wangu, akae mbali na mke wangu. Yule ni mke wangu mimi, nimemuoa mimi katika tabu na raha, naishi naye. Afu leo kirahisi rahisi mdogo wako anakuja kutembea na mke wangu mimi, anakuja kulala na mke wangu mimi. Ni dharau zilizo namna gani? Ni matusi yaliyo namna gani? Ina maana leo mimi nakula sahani moja na chizi taira mwenda wazimu. Sasa kama unamtaka mdogo wako, mwambie akae mbali na mke wangu.
Kapipi, acha kumhukumu mdogo wangu. Mdogo wangu pale alipo kashahukumiwa. Ni siku ya 4 mdogo wangu amepotea, tunamtafuta. Hayupo nyumbani. Anawezaje kuwa kwako?
Kama unamtaka mdogo wako, mwambie akae mbali na mke wangu. Yule ni mke wangu mimi, sio mke wa kijiji wala sio mke wa machizi. Akatafute machizi wenzake huko na sio mke wangu.
Sawa, nimekuelewa.
Siku nimkute tena mdogo wako chumbani kwangu, kitandani kwangu, ndo siku ambayo atazikwa mule mule chumbani kwangu.
Sawa, nimekuelewa. Mdogo wangu kwa sasa yuko wapi? Maana mdogo wangu yupo kwa Kapipi. Mke wa Kapipi anatembea na mdogo wangu. Hii imekaaje?